Umemuua mama yangu. Umemuua mama yangu. Umemuua mama yangu.
Ubuyu wangu jana umeniibia ndani. Shika, shika. Jana usiku umeniibia ubuyu wangu. Umeua wewe. Mgongo, hebu simama kwanza. Simama. Wewe ndio mjukuu wangu uliobaki. Hebu ni kande kande hapa mgongoni. Kwa nguvu. Ehe, tena. Upande huu. Ehe, tena. Na huku. Na huku. Huku, huku. Tena. Kwa nguvu. Na hapa kati. We naye kama haule, hebu njoo huku kwanza nikuonyeshe. Nikikwambia kandamiza mikono miwili nikikufanya kwanza fanya. Umeona? Umeona hivyo? Mwili wako naona unavyochangamka. Umeona? Mimi nakwambia unaikanda. Unaikanda. Si unaona hivyo? Ndio hivyo mtu akikwambia kukande. Sawa? Kipenzi changu.
Mume huyo. Karibu.
Angalia sasa vizuri na mke wangu simuuze.
Haya. Karibu.
Asante.
Kuja msemaji kwanza ili upoze kiu.
Ndio maana mimi nasema sijakosea kuoa. Kasuzi fulani hivi kanajielewa. Sio na mke hata eleweki bwana.
Wewe tena. Na ulikuwa na kiu?
Si unaona jua hili mama?
Za huko.
Salama tu, kazi zimeenda vizuri, namshukuru Mungu. Nimepiga bonge la ngwe hapa na kule.
We.
Hapa na kule. Unajua hivi. Yaani wewe mke wangu wewe. Wewe mvivu sana. Au nikwambia utangulie nyumbani? Halo mama.
Baba Nyanzo. Baba Nyanzo. Tuna matatizo huku. Sasa huku Nyanzo kagongwa na nyoka. Nifate, njoo haraka. Sawa?
Haya, nakuja.
Vipi tena mume wangu, mbona umebadilika ghafla?
Hamna kitu. Hamna. Ila hamna sijui tuende tu nyumbani. Tuende tu nyumbani. Tutakuja kumalizia hata kesho. Ilikuwa tufikie pale tu, tuenzetu. Tuondoke.
Sijali mama, mwana anapona. Tayari mama, mwana tayari.
Mama. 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 Atakuwa ameenda wapi? Ina maana amezidiwa sana. Ah. Lakini mbona hawakuniambia kwamba wanaenda sehemu yoyote? Ah. Suzi.
Oh.
Ndiyo.
Kulikoni?
Kwa nini kulikoni?
Mbona uko hivyo?
Nipo kawaida. Hapa.
Hapana, uko sawa. Unajua mimi tangia nitoke kule na kucheki na kuona kabisa uko sawa.
Amna, niko sawa. Hapa si ni nyumbani tu bwana, nimekuja. Wewe sema umenimisi tu, nataka umekuja kunichukua twende nyumbani. Wewe twende tu. Ah, twende.
Nani alianza kutangulia?
Ah, wewe nitangulie mimi. Twende.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
Niambie basi kuhusu ile simu ya juzi uliyopigiwa na mama. Niambie uliongea naye nini? Maana ulivyomaliza tu kuongea na simu ulibadilika.
Kuna mambo tu yameingiliana, lakini ni kawaida tu, sio kitu cha kwanza hicho.
Mambo gani? Kwani unanificha nini?
Mbona mimi kama ni hata kusahau nimeshasahau.
Sawa ndio umesahau, lakini mimi sijasahau kwa sababu nataka kujua.
Kwa ni kitu cha kawaida tu.
Amna, unanidanganya bana.
Sio utaki nijue, hakuna kitu sasa.
Inaonekana kabisa unanificha, inaonekana kabisa kuna jambo kabisa kubwa unanificha. Kwa nini hutaki kuniambia ukweli ulichokuwa nikiongea na mama juzi?
Suzi, kwa nini unapenda kulazimisha vitu ambavyo nikwambie vitu ambavyo havipo? Kwa nini nikuongopea au?
Vitu ambavyo havipo.
Nimeshakwambia hakuna kitu, unalazimisha. Sasa nikusaidieje sasa?
Yaani mimi yangu sio mbaya. Mimi ninachotaka kujua ni ukweli, ile simu ilikuwa inahusu nini?
Mbona unapenda kuvuruga amani wewe bila sababu za msingi? Eh?
Sitaki kuvuruga amani. Wewe ndio unataka kuvuruga amani.
Sikiliza, hakuna kitu mke wangu, basi sasa, basi usikasirike, hakuna chochote kile kinachoendelea.
Wewe ndio unataka kuvuruga amani. Mimi nataka nijue kuhusu hilo.
Sawa mama.
Amna, sawa nini?
Suzi, Suzi, unajua ukasirika unakuwa mbaya.
Mimi ndio hivyo mama yangu. Yaani mume wangu sasa hivi kawa ni mtu wa tofauti kabisa. Hata sijui nini kinamsumbua. Yaani najaribu kumuuliza, najaribu kumchunguza na yaani sijui kinachomsumbua na hayuko tayari kabisa kuniambia ukweli. Yaani hata sielewi.
Au labda mabadiliko ya mwili.
Mama, mabadiliko ya mwili? Mimi ningejua kama ingekuwa ni mabadiliko ya mwili. Yaani sio kabisa. Yaani hapa najua kabisa na nahisi, ila nahisi tu sio kwamba ninajua. Kuna kitu kikubwa ananificha na mimi sikijui. Yaani napambana nimuulize ili nijue, lakini wapi?
Mimi hajaja kuniambia chochote. Kusema labda wewe kakuficha mkewe, basi hajanieleze mimi, maana sijui chochote.
Mama, labda ukimuuliza wewe atakueleza.
Nitajaribu.
Yaani nitashukuru sana. Vipi tena, mbona kuna ugeni hapa? Katoto ka nani?
Mtoto wa Mbinga huyu. Yule mtoto wa shangazi yako kule nani kule.
Ah. Mateso, kuna kitu unajua unanificha? Hivi kwa nini hutaki mimi nijue ukweli? Eh?
Tatizo lako mke wangu, umekuwa ni mtu wa kujistukia sana. Hivi kuna kitu gani nakuficha mimi na kuna sababu gani nikufiche labda wakati wewe ni mke wangu wa ndoa? Eh?
Tatizo Mateso, unadharau. Wewe unadharau. Yaani hapa naona kabisa kuna kila dalili ya wewe kunificha. Hivi kwa nini hutaki mimi nijue ukweli? Kwa nini? Eh?
Unajua shida yako Suzi, wewe ni mkaidi sana. Kuna sababu gani ya mimi kuficha chochote wewe? Alafu ni mwe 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 kila wakati mwe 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 mwe. Yaani mpaka muda mwingine mimi nachoka na maswali yako. Wewe ni mtu wa aina gani wewe?
Na bwana, kama ndio hivyo, lakini nitakuja kujua ukweli. Ipo siku nitakuja kujua ukweli.
Bwana, hebu niondokee hapa. Ah.
Mimi nakwambia.
Taka taka. Hivi vijana mke vingine hivi. Unakiwa raha. Kidogo tu kinaanza kukutibua sasa. Mwacha mwacha mwacha.
Dilomo felemu sina biashara kwa ulimi mzani. Mama Rashidi mwanangu, lazima hapa tutengeneze nyimbo zenye tija.
Ambazo nyimbo zinapenya.
Odi mjumbe.
Karibu.
Asante.
Karibu mama, karibu. Umestuka vipi mama yako huyo? Sio mama.
Shikamoo.
Marahaba, karibu mama.
Asante, naona vitu vinaendelea endelea.
Habari ndo hiyo. Mimi mjumbe labda kaja na kesi. Karibu mama.
Asante. Za hapa.
Ndio tunatunga tunga vijimbo hapa kidogo na mwanangu, tunapanga panga mipango, tunadiliwaza. Mamake kaenda bombani kuchota maji, basi naye kaamka tena mapema sasa. Niambie. What happened?
Mjumbe. Yaani sasa hivi mimi na mume wangu tunavyoishi ni tofauti na zamani.
Tatizo nini jamani?
Yaani mume wangu naona kabisa kuna kitu, yaani nahisi kuna kitu kibaya ananificha. Alafu anashindwa kunishirikisha mimi kama mke wake. Najaribu kumuuliza, yaani namdadisi lakini nashindwa.
Okay. Sasa kitu hicho ni kitu kipi, labda kimapenzi ama kifamily family?
Yaani sijui kinahusiana na nini lakini najua ni kibaya.
Okay, anyway, we labda ulitakaje au wewe ulitaka mimi nifanyeje?
Yaani mpaka nakuja hapa najua kabisa yani wewe na hekima zako na busara zako unaweza kulitatua hili tatizo langu.
Ndio mama. Basi sawa, umeongea pointi sana. Okay, sasa mimi nitamuita. Mimi nitamuita na nitamuonya. Lakini mambo haya bwana, unatakiwa watoto wa kiume ndio walalamike. Mzungu wanne, mke wangu analia mzungu wanne, sina la duniani. Leo tena mama unalalamika kwa kweli, haki ya Mungu. Usijali mama. Mimi nitamuita na nitamueleza, afu nitakuletea mregesho.
Sawa mjumbe.
Ndio kweli stress.
Sana. Nashukuru basi mjumbe, mbona mimi niende.
Nenda mama. Na mimi naendelea kuimba nyimbo zangu za Kizaramo.
Sawa, asante.
Japo mnipotezee motion yangu sio mbaya yote maisha. Ila kwa kweli.
Bye.
Mwage. Alafu hujamwambia wewe. Okay, baadaye.
Haya.
Mama, tunaendelea ile nyimbo ya kwanza hii tushairight, tunakwenda na nyimbo ya pili. Sawa? Nimekula nimeshiba mama, nipe ni maji ninawe. Udugu wa siku hizi kila mtu na mwanao. Utakunia sikio? Mama, ni utakunia sikio? Ila kwa kweli nyimbo zinaenda utamu mwanangu.
Mama, shikamoo.
Barabara saa hizi.
Salama, naomba nipatie pipi
Haya, ya bei gani?
ya 100 tu. Asante. Na asante. Kula pipi. Unaitwa nani?
Nyonzo.
Asante. Unaishi na nani nyumbani?
Na bibi.
Babako anaitwa nani?
Mateso.
Manyonzo.
Niambie.
Nyonzo amelala nini?
Amelala, amecheza hapa, amekula, amelala sasa.
Basi haina shida. Nilikuwa napita hapo ila nikasema ngoja niwaone kwanza watoto wangu hapa. Alafu niendelee na shughuli zangu.
Haya, akiamka nitamwambia.
Hamna shida.
Alafu Banyonzo, nimesikia unataka kuoa. Hivi Banyonzo, mimi nina kasoro gani mpaka mimi sistahiki kuolewa? Nina kasoro gani mimi?
Unajua Manyonzo, sio kwamba wanawake wote huko ambao hawajaolewa kwamba wana kasoro, la hasha. Ila mtu yoyote anapofikia hatua sasa ya kuamua kuoa, unajua lazima atulize kichwa, kisha atafute sehemu ambapo nafsi inatulia. Lipo sehemu mimi nafsi imetuama, nikasema hapa ndio sehemu sahihi sasa ya kuoa.
Si kwamba una kasoro au si kwamba umenikosea sana, la hasha. Ila ndio hivyo kwamba nimeona hapa sasa nioe, nitulie.
Kwa hiyo mimi ndo sistahiki kabisa kuolewa na wewe.
Sasa wewe mawazo yako yanataka kuivuruga amani. Simaanishi kwamba haukuwa sahihi, ila ukweli ni kwamba kuna sehemu nyingine moyo wangu umetulia.
Baba Nyonzo, nimechoka kusikiliza pumba zako. Nachokwambia hivi, nimechoka kusikiliza pumba zako. Asante sana kwa yote ulionifanyia. Umenizalisha, umenifanya mimi kama kiwanda cha chumvi. Nashukuru sana, asante. Nachotaka uje kumchukua mwanao.
Oh. Sawa, nitakuja kumchukua. Kwani si mwanangu bwana? Mimi nakujua Nyonzo nampenda na ni mwanangu kweli. Sasa tena ishi. Sasa tunataka kuumizana bwana.